Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zetu mnaotusikiliza katika Bilal Online TV, tunawaomba msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado leo tunazungumzia tena na tutaendelea kuzungumzia kiasi ya vile mambo yanavyokwenda kula Marekani kuhusiana na matokeo haya ya uchaguzi. Basi tutakuwa tunazungumza ili ipate kueleweka vizuri zaidi. Kwa hivyo sisi leo tunazungumzia juu ya matamshi, tunazungumzia juu ya matamshi ya Joe Biden. Joe Biden alizungumzia jambo la hatari, alitamka matamshi ya hatari, na nafikiri katika matamshi haya alikuwa yeye yumo ndani ya njia kueleza vyombo vyake, Unajua vyombo vinapoelezwa wakati mwingine watu wa kawaida hawafahamu, wao wanachukulia ni mazungumzo tu, na tutatoa mfano. Joe Biden alizungumza kwamba demokrasia hii kwamba huyu bwana Trump anahatarisha, ni tishio kwa demokrasia ya Marekani. Sasa ukisema rais anaposema hivi kwamba ni tishio na kwa utawala, ni tishio kwa Marekani. Joe Biden anazungumza kwamba huyu Trump huyu sasa anahatarisha demokrasia, anaihatarisha demokrasia. Bora engesema huyu Trump anahatarisha madaraka yangu. Maanake ikiwa ni madaraka yake yanamhusu yeye, lakini akianza kusema kwamba mfumo unahatarika, mfumo unahatarika, kwamba Trump anahatarisha demokrasia. Yaani sasa yumo Trump katika kuubadilisha mfumo. Tumefahamiana. Kwa hivyo kauli hii ni kauli ya hatari, na yeye pale sio kwamba alikuwa akizungumza matamshi haya ya kwamba Trump anahatarisha mfumo wa demokrasia. Akisema demokrasia ni mfumo, na huu mfumo ndio unaotakiwa utumike katika ulimwengu, na yeye ndio kausimamia. Sasa bora angesema Joe Biden, bora ingesema Trump anahatarisha mamlaka yangu, mamlaka yake, kwa maana kama rais anagombea, basi yeye anaona kwamba huyu mwenzake atahatarisha jambo lake. Lakini alipotamka kwamba Trump sasa hivi anahatarisha demokrasia, demokrasia inaingia ndani ya hatari kupitia Trump. Kwa hivyo hapo ilikuwa ina maana kwamba sasa Trump anataka kufanya mageuzi kutokana na hii demokrasia. Sasa hili lilikuwa tamko kubwa, na wanapoelezwa viongozi wanahusika na mambo ya kiusalama, wakiambiwa kwamba, kwa mfano, nitatoa kwa mfano, nchi fulani ni nchi ya kimapinduzi. Sasa yule mwana mapinduzi kiongozi anaposema kwamba raia fulani anahatarisha maisha yangu mimi, hii ni nyingine. Lakini anaposema raia fulani anahatarisha mapinduzi yetu, ya maana yeye sasa huyu raia anahatarisha nini? Anahatarisha usalama, anahatarisha mfumo ule uliokuwa ndio mfumo dume, mfumo tawala katika nchi. Kwa hivyo Biden kwa kauli hii, yani alikuwa tayari anatoa amri kwamba sasa huyu bwana asitizamwe kikawaida, kwa sababu sasa huyu ni mpiga vita wa huu mfumo. Kwa hivyo kwa kauli hii moja kwa moja inaonekana kwamba sasa hapa Rais John Biden alikuwa tayari anamzungumza mwenzake, sio kwa raia tu, lakini hata kwa wale wasimamiaji wa ile demokrasia, waelewe kwamba huyu sasa tayari ameshaingia katika penalty box yetu. Kwa hivyo sasa hapa maamuzi lazima yawe magumu tu, Kwa hivyo hii kauli ilipofuatiliwa na mengine ikaonekana wengine watu hawafahamu, wengine wanaona kama jambo la kawaida, lakini kiongozi akisema matamshi kama haya kwamba mfumo wetu sasa fulani ameshautia ndani ya hasara, basi hapa sasa huyu mtu tena huwa kikawaida hatakiwi tena kubaki, kwa sababu huyu anataka kuondosha mfumo. Kwa hivyo kwa kauli hii moja kwa moja ilionekana kwamba bwana Joe Biden sasa amemtangaza mwenziwe kwamba ni adui wa nchi, ni adui wa mfumo. Kwa hivyo hapa sasa vile vyombo vinavyohusika ndio vinajua vimeambiwa nini.
Kwa hivyo tunachotaka kwa ufupi watu wafahamu tu, kiongozi anaposema fulani anahatarisha maisha yangu na fulani anahatarisha mfumo wangu, anahatarisha mfumo wangu au mfungo wetu anahatarisha, hizi kauli ni mbili tofauti. Kwa hivyo Joe Biden alivyozungumza kwamba huyu mwenzake anahatarisha, anahatarishwa kwa nini ile demokrasia. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kauli kali. Na vile vile tunaona vyombo vinatuambia huyu kijana mpigaji alipoondoka kwenda kwenye target, anaondoka kwenda kwenye target, basi vyombo vilimuona na taarifa ikatolewa. Ndio tukasema haya mazungumzo aliyotoa Joe Biden yanalingana na matokeo. Hapa lazima muelewe, mazungumzo aliyozungumza Joe Biden yanalingana na matokeo yaliyokuja yakatokea. Yaliyotokea vipi sasa? Yaliyotokea, wanasema kwamba alipokuwa kijana huyu anakwenda kwenye eneo la target ambacho atakaa na kumdhuru na kumpiga risasi Bwana Trump, alionekana na vyombo na vikapeana taarifa kwamba jamani, kuna kijana na ana bunduki huyo anakwenda kwenye sehemu fulani. Lakini sasa pamoja na maelekezo haya, kwa kuwa huku ilishatoka kwamba yule anayetaka kushughulikiwa ni mtu ambaye sasa anauhatarisha mfumo, kwa hivyo vyombo vile vilibakia pale pale, havikuchukua hatua vyovyote, sio. Kwa hivyo tujiulize, hebu tujiulize, kama yule kijana ilikuwa kuna mkutano wa Joe Biden, ule mkutano ingekuwa ni wa Joe Biden, na Joe Biden tayari anakwenda kwenye mahali pale, na akaonekana mtu tayari kijana anapita kwenda upande wa target na amebeba silaha, alafu akaonekana na ikatangazwa kwamba fulani huyo anapita anakwenda kwenye sehemu ya target. Kwa hivyo jamani, huyo anakuja. Je, ingeachiwa? Kama mkutano huu ungekuwa ni mkutano wa Joe Biden na habari ikapatikana kama hivi na ikatangazwa, sasa je, huyu kijana angeachiwa? Bila shaka yoyote engezuiwa. Kwa hivyo tunasema kwamba huyu aliachiwa kijana sio kwamba ilikuwa kwa bahati mbaya. Ndio tunalinganisha kama ingekuwa huku kaachiwa, lakini ingekuwa huku asingeachiwa, lazima ingedhibitiwa na Joe Biden ingekuwa katika salama. Kwa hivyo sasa huyu bwana anapigana na mfumo. Kwa hivyo kama anapigana na mfumo, matokeo ndio haya. Na tumesema mara nyingi kwamba watu lazima wayatambue haya maneno na matamshi. Kwa hivyo kijana akafika maeneo ya target na kwa kweli akapiga. Kama si nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu Trump ingekuwa tayari ameshamalizika. Lakini rehema yake ilikaa juu ya kichwa cha yule bwana. Kwa hivyo akanusurika. Kwa hivyo tunasema kwamba hapa inaonesha, ukilifuatilia jambo hili mpaka hapa ilipofika, basi tayari na inaonesha wazi wazi kwamba siku ile mipango ilishapangwa na ilishatimia, lakini haikufanikiwa kama vile walivyotaka wao, kwa sababu mwanadamu anapanga, haiwi vile alivyopanga mpaka atake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nusura yake, kila kitu kilikuwa wazi na kila kitu kilikuwa chepesi, lakini yule mpigaji kwa bahati mbaya akakosea kupiga pale alipotaka mwenyewe. Lakini hili jambo linavyoonyesha sio jambo la bahati mbaya, au sio jambo kwamba lilikuwa halijulikani, lilijulikana mpaka wakati linataka kufanya lilifahamika na wakaambizana, lakini ilibakia pale pale, kwa sababu huyu bwana Trump yeye sasa anahatarisha ule usalama wa nini? Usalama wa demokrasia, yaani ndio kitu kinachotakiwa, ndio jambo lenyewe, ndio jambo lenyewe na ndio jambo kubwa. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo. Lakini vile vile tujue kwamba sisi wa Afrika sasa nini tufanye? Vipi tukae? Kwa sababu hawa watu ndio wenye mezania, hawa Marekani ndio wenye mezania ya kufanya watakavyo Afrika, kuipanga Afrika. Wakisema Afrika tunataka iwe hivi, basi inakuwa hivyo hivyo, na tukisema iwe hivyo hivyo. Na Joe Biden yeye anavyotaka atawale ulimwengu, atawale ulimwengu. Mfumo uliotakiwa ni huo, na mfumo huo umeingia kasoro sasa. Na hii ni hikima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi wa Afrika upande wetu inakuwaje? Lazima sisi tuangalie. Kwa hivyo tunatoa Bilal Online TV inasema kwamba katika viongozi hawa wawili, baina ya Joe Biden Na bwana Trump, lazima Waafrika sasa wamsapoti bwana Trump. Kwa sababu wamsapoti kwa sababu gani? Kwa sababu bwana Trump yale makusudio yake na kayatangaza wazi wazi. Kwanza hakubali mfumo huu wa kulawitiana watu. Kwa hivyo na Kiafrika sisi tunapingana na hili, upeo wa kupingana. Waafrika hatukubaliani na mambo hayo. Na hata ukisikia pengine kuna jumuiya ya kidini fulani inakubali, lakini Afrika hukataa. Na ukiona Waafrika wamekataa katika jumuiya ya kidini, basi wamewezwa, tunao washamezwa na dunia. Lakini mfumo wa kulawitiana Afrika hatuupendi. Na hii ndio siasa ya nani? Ya bwana Trump. Vile vile wanawake kwa wanawake kuondosheana matamanio ya ujinga wa ufuska, bwana Trump hakubaliani nayo. Na hii kwetu sisi wa Afrika pia ni ila mbaya sana, ni ila mbaya sana kutokea mwanamke akamwendea mwanamke mwenziwe au mwanamume akamwendea mwanamume mwenziwe. Hii ni jambo baya sana kwetu sisi kwa mila zetu wa Afrika. Lakini kwa wazungu wao wanaona ni kawaida na wanatoa pesa mpaka huko Afrika wanasaidia kila kitu ili jambo hili lifanikiwe na sisi tuwe tunafanya kama wafanyavyo wao. Lakini bwana Trump yeye hakubaliani na hili. Kwa hivyo mambo alionayo mengi bwana Trump ni mambo ambayo tayari na sisi wa Afrika hatukubaliani nayo. Kwa hivyo tunawajibika, kila Mwafrika atakapotaka kutoa msaada wake, akiamua kutoa msaada juu ya jambo hili, basi sisi tunapaswa kusimama nyuma ya Trump, kwa sababu utawala wa Joe Biden wa haya yote machafu yanayokataliwa, yeye anayaunga mkono na anayatolea gharama yawe. Kwa hivyo tunazungumza kwa kumaliza kusema kwamba Waafrika katika hivi sasa siasa za Marekani, sisi Waafrika ni juu yetu kushikamana sana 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 na Trump, kwa sababu mfumo wa Trump mengi ambayo yale sisi wa Afrika tunayaona hayafai, na bahati nzuri yeye anayaona hayafai pia na yuko tayari kuyaondoa, tofauti na Joe Biden. Yale tunaosema sisi hayafai na ni ya kashi kwetu, yeye anaona kwamba ni mazuri. Kwa hivyo tukae nyuma ya Joe Biden, tukae nyuma ya Trump katika hali hii inayokwenda Marekani sasa hivi, na tumwombee Trump aweze kufanikiwa, kwa sababu pengine katika kufanikiwa kwa Trump ndio kutapatikana amani inayotakiwa Mashariki ya Kati, huku kwetu Afrika na ulimwengu mzima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.